Ya kunufaisha, hususan uwe ugenini au uwe nyumbani. Sisi tunachohitaji hususan timu kubwa ni ushindi tu basi. Na tumetoka na approach ya kuja kushinda, basi kuja kushinda, lakini mwisho wa siku mechi imekuwa ngumu kwa upande wetu.
Mlikuwa hamjaruhusu goli hata moja kwenye ligi kuu. Walianza watani wenu mkawa mnawacheka, mmeruhusu magoli mawili kwenye mechi moja, lakini leo imekuwa kwenu. Labda unaweza ukazungumziaje?
Ya, ni kweli unajua kwamba sawa kila kikosi kinakuwa kizuri na kila kikosi mwalimu ndiye anayejua leo nipange vipi. Kuruhusu kwa goli hakuna timu ambayo inaruhusu kuruhusu goli. Hicho kitu kinakuwa hakuna kabisa. Na pia kwamba wenzetu pia waliruhusu mechi ya pili nafikiri na nani na Mtibwa ilikuwa ile ya goli mbili ya mbili ya walipata goli mbili. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika matokeo, lakini pia inavyotokea vitu kama hivi basi tukubaliane navyo. Japo tunaumia sana sisi. Sio kama ni viongozi au wachezaji, sisi ndio tunaumia zaidi. Unaona? Kwa hiyo leo imetokea hivi kama tumefungwa goli 2-1 na sio mara ya kwanza. Hii mara ya pili sasa hivi.
Hivi kwa nini Mbarali kuja mnashinda sana?
Ya, kwanza ukiangalia hususan mechi ya leo, kocha mwenyewe kwanza aliingia na kikosi ambacho wale wachezaji ambao walikuwa wachezi, japo ni wachezaji wa Yanga, lakini walipewa nafasi ili na wao waweze kucheza ili mwalimu na wao wamwaminishe kama sisi tunaweza.
Hakujua historia hawakujua.
Ya kujua historia kwanza ya uwanja ule, pia kocha mwenyewe pia alikuwa mgeni, pia baadhi ya wachezaji wanaelewa kama uwanja uko vipi. Lakini ukiangalia kwa ujumla kwamba wale wachezaji hawakuwa na fitness ya mechi hii au ya uwanja ule, ila kocha kutokana na ugeni wake akafanya vile alivyofanya kwa kusema ngoja niwape nafasi, labda akitegemea kama mechi inayokuja labda ni ngumu zaidi kuliko hii, basi ngoja niwaanzishe hao, then baadaye kishapata matokeo nitawaingiza wale wengine ambao mechi zote huwa wanaanza au wanategemeza.
Mfano nani sasa ambaye labda umeona amefanya sio vizuri sana katika
Kiukweli mle ndani ambaye hajafanya vizuri hususan Shua Boy hakuwa vizuri, huyu Mauya hakufanya vizuri, kule Morocco pia alikuwa anamtegea mwenzake nani yule Dickson nani Kibwana alikuwa anamtegea mpaka kocha kuna kipindi alikuwa anaonyesha kabisa kule inatakiwa wawe, ina maana akienda Morocco hawai kurudi, lakini mwisho wa siku unaona Kibwana anafanya kazi peke yake, kwa hiyo anazidiwa, unaona.
Kibabage?
Kwa hiyo akienda Morocco yeye hawai kurudi, kwa hiyo alikuwa anampa kazi Kibwana aonekane kama vile yuko peke yake na anazidiwa, na ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Walionekana kuzidiwa kutoka kwenye kipindi cha kwanza, wameondoka na 1-1. Kwa nini mwalimu asingefanya mabadiliko kwenye dakika 46 labda ya kipindi cha kwanza mpaka anafanya mabadiliko kwenye dakika za mwisho kabisa mpaka wanashindwa kuwazuia
Kocha ana tekniki yake, kocha ana tekniki yake, na sababu pia kuna mwisho wake. Sasa unaweza ukaweka balance au kocha akaweka balance baada ya kuona kwamba hii mechi iko hivi, ngoja hawa waendelee ndani ya dakika 60 65, basi nikiona kama hali itakuwa hivi hivi, niachane nao niingize zile first 11 za kila siku, na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo kafanya vile, lakini bado ukakuta kama jamaa na wao ndo kama ulivyokuta tena wanajilaza, wanafanya hivi wanafanya vile. Pia kwa ujumla kama refa hakuwa fair, kwa sababu tukienda kama ligi ya wenzetu Uingereza, akilala kama vile timu pinzani anachukua kiwango bana, ongeza dakika zako 11, 12, 14, ni kitu cha kawaida. Lakini sisi hatupo huko, bado tupo huku huku. Na ukiangalia kwamba hata urefa alikuwa ametoka kwenye kifungo, kwa hivi vitu bado kwake yeye viko vile vile. Ushaelewa? Kwa hiyo makamisa, linesmen, mamechi commissioner waviangalie sana vitu hivi. Sio kama eti kwa sababu tunaongea hivi tumefungwa, hapana. Ila ni vitu vya kawaida na matokeo ni vitu vya kawaida. Kufungwa kupo, kuna kufungwa, kushinda kuna kudraw, ni vitu vya kawaida.
mpira limetembea?
Pia nimecheza fresh. Hata kama ukiangalia uwanja sio rafiki sana. Sawa, nikisema hivi maana mimi nicheka sababu wenyewe uwanja hatuna, lakini uwanja wanao, mpira unatembea tu vizuri, ball position tumeongoza tu vizuri, shaka hakuna, hata kwa mapigo tumepiga tu vizuri. Kwa hiyo tuseme na pia safari pia bahati ilikuwa kwetu wananchi. Kwa hiyo tumefungwa.
Labda wewe kama shabiki kuna kitu ambacho umejifunza kupitia mechi ya leo.
Ya kocha asidharau mechi. Kocha ya mechi alidharau.
Umeona alikuwa amedharau.
Kwa sababu pia eti kwamba tarehe 7 tuna mechi nyingine yenyewe pia ni ngumu zaidi, pia ni mkoani. Lakini pia kocha hivi vitu asivifanye. Akisema anaingiza timu anaingiza timu. First 11, first 11. Ambao wanataka kuingia kwa baadaye basi waingie baadaye. Yaani iwe hivyo. Yaani usidharau timu. Hata watani wetu wenzetu wakianza wanapiga kweli yani. Ila tu kitu kidogo sana kwa wenzetu ndio kinakosekana pale. Lakini sisi tuna timu nzuri, tuna kocha, benchi zima ya ufundi nzuri, hatuna mashaka yani.
Wewe kutoka hapa wapi sasa, nyumbani au
Nikitoka hapa bado naingia pale mzigoni, bado nipo kwa simu kutoka simu hapa.
utaonana nao kweli?
Ya kwa sababu bado pia pale bila shaka kuna tambaa pale limewekwa.
Sababu sura yako
Hata kuna tambaa yetu sometimes hapa hapa linakuwepo.
wapi hapo?
Hata hapa pia huwa linawekwa, lakini kwa sababu sasa hivi pia lishatolewa. Pale bila shaka Wenzangu kwa kujua mpira kwao sio, yani sio kama
Mbona unyoshi maelezo unasikia?
unajua kidogo matokeo pia yamenifadhaisha sana, lakini sio mbaya kwamba bado nitakuwepo kazini, kwa sababu nipo kazini pale hapo madafu hapo, nipiga kazi kama kawaida. Muda ukifika kwenda nyumbani, nitaelekea nyumbani kwenda kupumzika, kuangalia mechi ijayo inakwendaje.
Lolote sasa ambalo unawaombea watani wako, nafahamu kwamba kesho wenyewe watakuwa dimbani dhidi ya Tanzania Prisons.
Unajua sisi watani au timu hizi kubwa mbili huwa tuna asili ya kuchekana. Baada ya wewe kuwa umefungwa au si umetangulia umefungwa, leo ile mtani anashangilia sana, tena atalala vizuri, ataomba hata saa 2 au saa 3 au saa 1 ifike michezo mapema aweze kusikiliza kilichotokea Mbarali leo. Ushaelewa? Kwa hiyo hata mimi nasubiria sana au na hamu sana kwa ajili ya mechi ya kesho inakuwaje. Ila tu najua wale bwana mtu mmoja kwa watatu. Wale prison mtu mmoja kwa watatu. Sasa basi wenzetu pia wasifanye kitu kama hichi, kwa sababu ligi ni ngumu kwa ujumla. Ligi ngumu, hela imewekwa, wawekezaji wamejitoa haswa. Ni kweli kwamba ligi ni ngumu na wenzetu kesho sawa, siwezi kusema eti niwaombee mabaya. Hapana, wacheze tu vizuri, wapate pointi tatu. Kikubwa ni muhimu ni pointi tatu.
Maliza na hili, waambie mashabiki wenzio wa Yanga, nafahamu kwamba mna maumivu sasa hivi, natamani wengine wamejificha ndani hawezi kutoka sasa hivi, wanaogopa kutaniwa, nasubiri mechi ya kesho, hata apoteza naye ndio watoke sasa wataniane.
Ni kweli mimi niseme kwa wale mashabiki wenzangu, issue ya kwamba ukifungwa ulale nyumbani au ukae nyumbani sio mzuri, na sio wana sports, sio wana michezo. Unajua michezo ni furaha, michezo ni ujamaa, michezo ni undugu na inatuunganisha wote kwa pamoja. Na ndio maana sasa hivi hapa kuna kama unavyoona hivi, wote ni wana michezo. Hata unavyoona watoto wadogo wadogo pia wana michezo. Kwa hiyo kule Morocco pia alikuwa anamtegea mwenzake nani yule Dickson nani Kibwana, alikuwa anamtegea. Mpaka kocha kuna kipindi alikuwa anaonyesha kabisa kama kule inatakiwa wawe, ina maana akienda Morocco hawai kurudi. Lakini mwisho wa siku kuna Kibwana anafanya kazi peke yake, kwa hiyo anazidiwa. Unaona? Kwa hiyo akienda Morocco yeye hawai kurudi. Kwa hiyo alikuwa anampa kazi Kibwana aonekane kama vile yuko peke yake na anazidiwa. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Walionekana kuzidiwa kutoka kwenye kipindi cha kwanza, wameondoka na 1-1. Kwa nini mwalimu asingefanya mabadiliko kwenye dakika 46 labda ya kipindi cha kwanza mpaka anafanya mabadiliko kwenye dakika za mwisho kabisa mpaka wanashindwa kuwazuia Tanzania?
Kocha ana tekniki yake. Kocha ana tekniki yake. Na sababu pia kuna mwisho wake. Sasa unaweza ukaweka balance au kocha akaweka balance baada ya kuona kwamba hii mechi iko hivi, ngoja hawa waendelee ndani ya dakika 60 65, basi nikiona kama hali itakuwa hivi hivi, niachane nao niingize zile first 11 za kila siku. Na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo kafanya vile, lakini bado ukakuta kama jamaa na wao ndo kama ulivyokuta tena wanajilaza, wanafanya hivi, wanafanya vile. Pia kwa ujumla kama refa hakuwa fair, kwa sababu tukienda kama ligi ya wenzetu Uingereza, akilala kama vile timu pinzani anachukua kiwango bana, ongeza dakika zako 11, 12, 14, kitu cha kawaida. Lakini sisi hatupo huko, bado tupo huku huku. Na ukiangalia kwamba hata urefa alikuwa ametoka kwenye kifungo.